Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Brother, mambo vipi?
Fresh brother, inakuwaje?
Kwema?
Kwema.
Watu ndo kwanza wanaona sura yako kwa mara ya kwanza. Tuambie ni nani hasa wewe? Sura ya kijana huyu handsome mwenye kiduku fulani hivi amazing. Anaitwa nani? Anapatikana wapi? Anafanya kitu gani?
Naitwa Dullytreat, napatikana maeneo ya Kariakoo na ni msanii wa Bongo Flava.
Tuambie changamoto ambazo unakutana nazo mbali na kupata labda exposure ya kuweza kutangaziwa na watu, lakini pia watu kufahamu. Changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Changamoto tunazozipata ni nyingi sana. Changamoto za kwanza ni media zinakuwa hazitusupport sana sisi. Yeah, ndio changamoto kama hizo.
Sawa, mpaka saizi kijana wangu una nyimbo ngapi ambazo tayari umeshazirekodi na labda bado tu kutoka?
Nyimbo ambazo nisharekodi zipo kama 5, 2 zina video, alafu tatu zilizobakia zina ni audio tupu. Yeah.
Kabla hatujaenda mbali sana, nataka unipe view yako kwa sababu wewe pia ni msanii mpya. Tuna msanii anaitwa Zuchu, sawa, umeshamuona, umesikia ngoma zake nyingi. Nafikiri pia labda unaweza ukawa unaangalia na kusema one day natamani nifike kwenye level ambazo saizi amefika Zuchu. Lakini pia mbali na kuwa kwenye level za Zuchu, labda unatamani kuwa kwenye record label tofauti tofauti, na label ambazo saizi zinafanya vizuri ni WCB na Konde Gang. Tuanzie kwenye label, labda kwa mfano wewe ikitokea umepata nafasi ya kuchagua au mtu anakuambia bwana, mimi nataka nikupeleke label kati ya hizi mbili, wewe utaenda label gani?
Katika lebo hapo hizo mbili, mimi kwa sababu mi bado sija msanii mkubwa sana. Katika hizo zote mbili mi siwezi kuchagua moja, nitachagua zote mbili. Mi yani katika yoyote ambayo itanichagua, mi naweza nikaenda Konde Gang au nikaenda WCB, yani yoyote ile katika hizo mbili.
Niambie, watu wengi wanasema kwamba Zuchu anaonekana ni msanii mzuri kwa sababu yuko kwenye lebo ya Wasafi, lakini kama angekuwa na haso kama wewe hivi, labda asingekuwa msanii mzuri ambavyo watu saizi wanamzungumzia. Tupe view yako kidogo, kwa sababu wewe pia ni msanii chipukizi, unamuonaje? Ni kweli ni kwa sababu yupo kwenye lebo ya WCB au tu ana uwezo binafsi?
Zuchu kama Zuchu ana uwezo binafsi, sio kwamba ameenda pale kwenye lebo kubwa kwamba ndo inambeba, hapana. Kwa sababu mtu ni kipaji chake kwamba anaweza kukitumia ipasavyo. Ya, kama angekuwa na kipaji hata angeenda labda Sony huko Music Marekani, bado angekuwa yupo chini vile vile. Lakini kipaji chake ndo kinambeba na yeye anapambana sana. Yeah.
Tuambie malengo yako kwa 2020, kwa sababu umeniambia ulianza 2019. 2020 hii hapa, tupe ile mikakati yako ambayo umeipanga kuhusiana na kazi yako hii ya muziki.
2020 mimi nimepanga kufanya kazi nzuri, yani kutoa ngoma nzuri ambazo zinaweza kunifanya mimi nikatoboa, yani nikaona upande wa pili, yani yeah.
Napenda jinsi ambavyo anaongea, jamaa mstaarabu sana, na kuna vitu fulani hivi huenda ukawa unatamani kuviona, kwa sababu watu wanasema bana kuna muonekano, msanii awe na muonekano na vitu kama hivyo, lakini jamaa anajitahidi sana. Mimi nataka uniambie kitu kimoja. Saizi kumekuwa kuna upinzani mkubwa sana baina ya wasanii wawili, kuna Harmonize, kuna Diamond Platnumz. Kwa sababu umeshaniambia kwenye lebo utachagua yoyote, hapa hatutaki kuweka sasa kwamba nataka unipe kwa upande wako wewe, msanii gani ambaye umemfuatilia sana na unatamani sio kuwa kama yeye ila kufanya kile ambacho aliwahi kukifanya yeye?
Yani ukisema katika hizo lebo mbili msanii ambaye namfuatilia sana hapo anaweza kaa hayupo. Lakini mimi yani zaidi zaidi nilikuwa namfuatilia sana Alikiba. Yeah, nilikuwa namfuatilia sana Alikiba, yani ndio nilikuwa napenda sana ni kupita nyendo zake anazopita Alikiba, yani yeah.
Jamaa akamkataa Harmonize pamoja na Diamond Platnumz.
Sijakataa, lakini yani enzi hizo nyuma kwamba nilikuwa namfuatilia sana Alikiba. Lakini kwa sasa hivi mimi nafuata muziki mzuri, Diamond namkubali, Harmonize namkubali, Alikiba namkubali na wasanii wengine wote nawakubali. Yeah.
Niambie sababu ambayo ilikufanya wewe ukawa unamfuatilia sana Alikiba kipindi hiko cha nyuma. Sababu gani ambazo zilikuwa zinakufanya sana unamfuatilia?
Alikiba nilikuwa namfuatilia kwa sababu labda nilikuwa napenda sana zile melodi zake anazotumia katika nyimbo, kwa hiyo nikawa navutiwa na nyimbo zake anavyoimba, kwamba nikaamua nimfuatilie, nijue Alikiba anafanyaje, anaimbaje mpaka muziki yake inakuwa hivi.
Mimi kama presenter napoenda kuomba kazi sehemu, nikifika wataniambia labda tuonyeshe uzoefu wako. Nitawaambia bana, mimi uzoefu wangu nimesha kufanya interview kama hizi na vitu kama hivyo, lakini wanaweza wasiamini wakatuambia tupe intro kidogo. Nikifika pale nitawatangazia kidogo, nitawaambia bana, mimi naitwa fulani kutoka Bongo Touch na leo niko hapa kuweza kufanya mambo haya mawili na matatu. Nataka utupe kidogo akapela fupi sana kuhusiana na vitu ambavyo unavifanya, ili wale ambao wanakufuatilia pia waweze kusema wow, huyu jamaa ni mkali sana, anajua, ingawa bado hajapata ile tunasema kwamba kushikwa mkono na vitu kama hivyo. Tupe kidogo sana ngoma yote ambayo unahisi Mtanzania akisikia anaweza akaenjoy, ila hata kama sio ya kwako, labda ni nyimbo ambayo unaweza ukaikopi ukaimba vizuri zaidi, ili Mtanzania akapata ile ladha ya kile ambacho unakifanya. Tupe kidogo.
Kwa hiyo yani niimbe nyimbo yangu au niimbe nyimbo ya mtu mwingine?
Ndio maana nikasema kwamba unatakiwa uangalie kitu gani ambacho unaweza ukawafanyia Watanzania afu wakasema ah, huyu jamaa is dope, anajua, kwa sababu wewe bado hujajulikana sana. So unaweza ukafanya chochote ambacho wewe unakiamini, aidha nyimbo ya msanii ambaye unaweza ukaifikisha afu watu wakasema bana, huyu ni msanii mzuri sana, kwa sababu hata ukiangalia Bongo Star Search na vitu kama hivyo wanatumia sana nyimbo za wasanii afu mtu anatoboa. Tulimuona Kayumba Juma, unajua zile aliweza kuimba nyimbo za wasanii akaonekana anajua sana, lakini sasa hizi tunamuona ni wa kawaida. So fanya chochote kile ambacho unaweza, lakini kwa ufupi sana, ili Mtanzania awe na chachu ya kuendelea kusikiliza.
Ni mtoto fulani ukimcheki anang'aa kama malaika, anasema yuko single, nakataa yupo kitaa anang'aa, na machizi tupo simple. Nilishamwona one time tanie, nataka awe wangu maishani. Taratibu nkamfuata nkamwomba namba, kumbe jirani yangu kitani amepanga. Nimteke mazima na kwake nikite nanga, hisia zangu kwake zipo, hata nikimwona akili zipo. She's so beautiful.
Mtoto yuko simple, simple, hata mimi nimemwona. Ah, kweli yuko simple, simple, hata nyuma amenona. Ah.
Nataka uniambie tunakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Katika mitandao ya kijamii labda ukitaka kucheki labda video zangu YouTube unaweza ukanicheki kama Dullytreat. Ukitaka Instagram yangu unaweza ukanicheki kama Dullytreat. Unaweza ukanicheki Facebook kama Dullytreat, Instagram Dullytreat, yani kote yani utakaonitafuta Dullytreat. Yeah.
Mimi naitwa JS, ni kifupi cha Juma Salum. Dullytreat maana yake nini?
Dullytreat kwamba nimetumia hilo jina kama ni yani kwamba Dullytreat kwamba mimi mziki wangu nitakaoimba unaweza kumtreat mtu kama ana feeling labda ana feel bad, kwamba anaweza akasikiza mziki ana mawazo vile akapona kwa kusikiza ule mziki wangu. Labda nikasema labda kwamba ile mtoto yuko simple, kwamba mtu anaweza akasikiza mtoto yupo simple afu akamkumbuka labda demu wake wa zamani yupo simple, kwamba zile feeling zake zinakuwa zinapona. Kila nikimwona namwona wife material silio in the one in a million. Hata kwenye giza mimi namuona, kwangu namuona zaidi ya nuru. Namuita mama la mama, ananiita baba la baba, njoo njoo. Hisia zangu zote kwake, mtoto yupo simple, akili yangu yote kwake, ananifuata tu nilipo, hata nikimwona akili zipo. She's so beautiful.
Mtoto yuko simple, simple, hata mimi nimemwona. Ah, kweli yuko simple, simple, hata nyuma amenona. Ah, mtoto yuko simple, simple, hata mimi nimemwona. Ah, kweli yuko simple, simple, hata nyuma amenona. Ah.
Sasa na enjoy naye, nipo naye, ananipa mapenzi mimi nafurahi. Na enjoy naye, nipo naye,
Ananipa mapenzi mimi nafurahi.
wanasema I'm so addicted. Nipe penzi baby mimi nifurahi. Penzi letu si halina weekend, nifanye nijione mwenye furaha.
Mtoto yuko simple, hata mimi nimemwona. Ah, kweli yuko simple, Simple, hata nyuma amenona. Mtoto yuko simple, simple, hata mimi nimemwona. Kweli yuko simple, simple, hata nyuma amenona. Mtoto yuko simple, simple, hata mimi nimemwona. Kweli yuko simple, simple, hata nyuma amenona. Mtoto yuko simple, simple, hata mimi nimemwona. Kweli yuko simple, simple, hata nyuma amenona.